Sema Limoka.
Kaka, shukrani tena sana. Najua wana Arsenali hawashikiki eh, wanasema wako juu ya meza, sio?
Bila shaka, bila shaka.
Haya basi, karibu sana mtazamaji, hujambo? Karibu katika DiraYaMagwiji Michezo usiku huu. Mimi ni Art I Lemoka na tuanze na taarifa kuu usiku wa leo ambapo Kenya imenyakua tena taji ya dunia ya mbio za nyikani baada ya kunyakua jumla ya nishani 10, 6 za dhahabu, 2 za fedha na 2 za shaba katika makala ya mwaka huu yaliyoandaliwa leo huko Bathurst, Australia. Nishani hizo za dhahabu zinajumuisha 3 za timu na 3 za wanariadha binafsi.
A few unsteady steps there at the start, but we are off and racing here for the mixed.
Timu hiyo ya humu nchini ilifungua kampeni yao kwa kushinda nishani ya dhahabu katika mbio za mseto za kupokezana kijiti baada ya timu ya Emmanuel Wanyonyi, Miriam Cherop, Chumbe Munguti, Brenda Chebet kutumia muda wa dakika 23 na sekunde 14 kuibuka washindi. Ethiopia ilimaliza ya pili mbele ya wenyeji Australia.
Takes home the first medal for the home nation.
Kwenye shindano lingine, Ishmael Kipkurui alitumia muda wa dakika 24 na sekunde 29 kunyakua taji ya wanariadha wenye umri chini ya miaka 20 mbele ya mwenzake Reynold Kipkorir aliyemaliza wa pili.
Kipkurui, he's going to hold on and take it. Kenya's going to go 1-2. Cheruiyot takes second. Deriba, some great running to finish in third place. And Dan Kibet.
Katika mbio za wanawake za kilomita 10, Beatrice Chebet alishinda dhahabu kwa muda wa dakika 33 na sekunde 48. Tsigie Gebreselama wa Ethiopia alimaliza wa pili mbele ya Agnes Chebet aliyeridhika na nafasi ya tatu.
Deck, and Chebet is going to take the title in the finishing straight.
Katika mbio za wanawake wasiozidi umri wa miaka 20, Pamela Kosgei alinyakulia Kenya nishani ya shaba baada ya kumaliza watatu nyuma ya Senayet Getachew wa Ethiopia aliyeibuka mshindi.
Cross country world title. Asa, 20 meters left to go. She'll take the silver medal. And then Pamela Kosgei will take out the bronze.
Geoffrey Kamworor alimaliza wanne katika mbio za kilomita 10 kwa wanaume nyuma ya Jacob Kiplimo wa Uganda, Berihu Aregawi wa Ethiopia na Joshua Cheptegei wa Uganda waliofuatana katika nafasi za kwanza, pili na tatu mtawalia. Daniel Mwendwa, DiraYaMagwiji.